Fungua ubongo, pata maarifa, punchline tense nondo, elimu inafika. Hili ni darasa burudani, kapteni na gawa bure. I'm doing for my fans, karibu Kijiwe Shule. Naitwa Dutch Machine, nyuma ya kamera Gama Boy Genius. Enjoy the show. Nina stamina, Roma na sali pia, kama Bible nimeisoma, vipi nimbe kibamia? Nina stamina, Roma na sali pia, kama Bible nimeisoma, vipi niimbe kibamia?
Kwa hichi nilichoelewa mimi kwa sasa hivi, kwa mfumo wa sasa hivi unaoimbwa kama hivi ulivyosema, kama Roma na Sali, au sio?
Nina stamina, Roma na sali pia.
Una stamina na Roma na Sali pia, kama Bible nimeisoma, kwa nini niimbe kibamia?
Kama Bible nimeisoma, vipi niimbe kibamia? Yeah.
Yaani kwa hapo ndo kwa wanaume kama wale walikuwa na kibamia wanaohusika na hii nyimbo.
Yaani kwamba hebu rudia hapo sijakuelewa vizuri kwamba wanaume
Hujanielewa vizuri. Wanaohusika kama na hii nyimbo, kama una kibamia huwezi kufanya show yoyote.
Okay,
Utafanyaje? Yani
kwamba nina stamina, Roma na sali pia.
una stamina, Roma na Sali pia, kama Bible nimeisoma, kwa hivi vipi niimbe kibamia?
Kama Bible nimeisoma, vipi niimbe kibamia? Bana, sasa hayo kwa sababu ni mawazo yako, mimi saizi sisemi kitu.
Yeah. Ndio
Ngoja tuendelee kupata mawazo mengine, afu tutajifunza kitu. Au unaniambiaje mzee baba?
hapo sawa.
Nina stamina, Roma na sali pia, kama Bible nimeisoma, vipi niimbe kibamia?
Kwamba ni jinsi nilivyokaa kuielezea kwake kidogo, kwamba kwenye mawazo inaeleweka, yaani kwamba ni nini amemaanisha.
Kwamba kamaanisha nini wewe ulivyoelewa?
Yaani labda naweza nikatolea mfano kwamba alichomaanisha yeye ni kwamba kama wewe ni msafi, umeona, kwa nini uimbe vitu ambavyo si visafi?
Yeah. Yeah.
Yani kwa nini uimbe vitu ambavyo ni
Bana, kwanza shika kwanza ile hapa ile. Ili naanza kukupa kwanza ile hapo kwa sababu kwanza umejitahidi sana yani ile umejitahidi kinoma na bwana. Merry Christmas and Happy New Year. Sitaki nikuchoshe. Ukisema ukweli unakuwa juu kwa wajanja, ila fidi kama Q mabosi buu propaganda. Kwa hapo umejaribu kuelewa kitu gani? Kwamba ukisema ukweli unakuwa juu kwa wajanja, ila fidi kama Q mabosi buu propaganda.
Ah, sasa unanipa changamoto sana.
Ndo changamoto mimi naipenda hiyo kusudi, unasikia ndugu yangu?
Ndio.
Ukirudi Omboya au popote kama uko ofisini hapo unapokuwa unasikiliza ngoma tofauti tofauti za wasanii tofauti tofauti, waiza ni rappers au wazee wetu msondo ngoma nini, umeelewa? Unakuwa unasikiliza kwa kujifunza. Ina maana sasa kuanzia leo hautakuwa unasikiliza ngoma afu ukaacha tu ngoma ile iende tu, lazima hapa amefikiria nini huyu? Sasa mimi nataka leo tusaidiane. Usianze kuogopa mstari. Ukisema true unakuwa juu kwa wajanja, ila fidi kama Q mabosi bu propaganda. Ina maana gani? Yani tafasiri yake unavyoona. Jaribu angalau kidogo ndugu yangu.
Ah, hapana, mimi sitaweza.
Kweli
Hapo umeniweka wakati mgumu sana.
nimekuweka kwa hiyo nikuachie homework au nikuachie office work?
Kwenye wakati mgumu. Eh.
Ukisema true unakuwa juu kwa wajanja, ila fidi kama Q mabosi bu propaganda. Unaweza huo? Tafasiri yake huijui? Ukisema true unakuwa juu kwa wajanja, ila fidi kama Q mabosi bu propaganda. Naomba niweke kisanaa zaidi au niirudishe maana kwenye mziki zaidi, kwa sababu tayari nishamtaja FGQ. Katika game la rap music na game la kuimba, inaonekana game la kuimba limetake sana over katika nchi yetu hii, lakini ukiangalia ukweli halisi upo kwenye mziki wa hip hop au rap music na sio kwenye mziki wa kuimba. Ina maana maadili yote yapo kwenye rap music, lakini wale wanaosababisha hii miziki ifike kule inakohitajika kama international wamekuwa ni watu ambao wameamua kuifunika mziki wa hip hop au mziki wa rap music na kuegemea zaidi kwenye mziki wa kuimba. So sababu wao ndo mabosi, kila kitu tunachofanya sisi wazee wa hip hop au watu wa rap imekuwa propaganda, na ndugu zetu wazee wa namna gani vipi wanafika kule wanakostahili.
So wajanja pekee ndo wanaweza kupata na kuelewa ni kitu gani kinachomaanisha ndani ya rap music na mziki wa hip hop kwa ujumla. That's all.